Taarifa kama hizo waga nazipokea vibaya.
Yes,
Jana nimeona mke wa Mkubwa Fella amepost kwenye Instagram na kusema kwamba watu wengi ambao walikuwa wanaomba msaada na walikuwa wanasaidiwa na Mkubwa Fella sasa hivi simu hawapokei.
yeah. Yes.
Imagine watu kama pia ambao walikuwa wanafanya nao kazi, amesema pia hata simu za Fella mwenyewe hawaokoti, simu za mke wa Fella mwenyewe hawaokoti sasa hivi kwenye situation ambayo Mkubwa Fella sasa hivi anaumwa au vipi eh?
Yes. Sure.
Nataka uniambie kwa upande wako, sitaki umuongelee Mkubwa Fella, sitaki umuongelee au watu ambao walisaidiwa na Mkubwa Fella.
Sure. Yeah.
Kwenye muziki mnasinichiana sana. Kwa mfano ukiumwa sasa hivi Baddest, inawezekana kwenye wana pia ambao uko nao hapa sasa hivi kuna wana pia wakawa hawaokoti simu wakakuchoka.
Mm. Mm.
Inasababishwa na nini hiyo? Mnashindwa kutengeneza ile love ya kwamba wanangu we, sisi twenzetu pamoja, nikipata shida lazima pia tusaidiane, au ni kuchokana?
Yeah, sure. Mara nyingi ujue mziki wetu tunaofanya sisi, yani mziki sometimes sio niseme ni ushetani au si niseme ni nini, ila mara nyingi inakuwaga watu wengi wanavyopata matukio binafsi yale na mtu mmoja mmoja, inakuwa ni ngumu sana kuorganize ukawakuta watu wote labda wameenda au wamemtembelea au ni vipi. Sasa sijui kulingana na kila mtu anakuwa maybe anatengeneza, yani tunapokuwa kundi tunataka kwenda mbele, kila mtu maybe anakuwa anatengeneza njia zake, yani kila mtu anakuwa na malengo yake, anakuwa hawazi watu wengine wa pembeni. That's why wengine wakipata matatizo inakuwa ni ngumu kuwacheki, kwa sababu mtu anakuwa na focus na yeye sana. Yani ndoto yangu mimi nitoke hapa nifike hapa mpaka hapa, ila wale watu wa pembeni wanakuwa wanatunyanyua sometimes, watu wanakuwa na wasahau.
Maana yake ni mnatumiana sasa, itakuwa ni kila anayekuja kwa mtu anakuja kwa ajili ya manufaa yake, kama nakuelewa vizuri.
Imekaa hivyo, yes, yeah, imekaa hivyo sana.
Kwamba hamtakiani mema kabisa, hata mtu akiwa anaumwa kumsaidia pia inakuwa ngumu. Imagine mtu anaumwa kumsaidia inakuwa ngumu, afu bado akitenga muda wake akutafute.
Yes. Yeah.
Yaani mgonjwa yeye ndo anahangaika kukupata wewe.
Yes.
Imagine, sijui unaelewa situation.
Ndio.
Yaani mgonjwa anahangaika kupata watu wazima wamsaidie au hata azungumze nao.
Ndio. Sure.
Hii ni nini? Yaani mziki ujue ndo kuna muda hapo ndo hayo mnasema ushetani nao.
Ndo na asa.
Hata ushetani wenyewe atakuwa anashangaga mgeni anasema hawa mziki hawa sio mimi.
Unajua hilo neno linatokea sana. Vanessa Mdee amewahi kulitamka. Kila mtu, yani kila ambaye anakuwa katika situation kama hii lazima atumie hilo neno kwamba huu mziki wetu tunaufanya somehow huenda una ushetani.
Yes. Yes. Yes.
Sasa inatutisha sisi kwa sababu tunaona kweli watu wanaumwa na watu wanakimbiwa na hatutamani kuona hiyo ikiwa inaendelea.
Ndio.
Tunamkemea vipi huyo pepo?
Yaani the way wewe utamani ndo kila mtu venyewe atamani. Yaani hata msanii mwenyewe atamani kwamba siku akiumwa yeye watu wasimtembelee. Naye pia anakuwa atamani vile vile, anatamani siku nikiumwa au nikijisikia hivi watu wanitembelee kibao nini.
Yeah.
Wasaidie vitu fulani. Si unakuwa unaona matukio mengi tunakuwa tunaona mwishoni unakuta watu wameanza kuumwa muda mrefu, yani siku unakuja kuonesha wewe. Au kwa mfano kuna ile ya yule jamaa alimfuata Stokiz Tanga.
Tanga bacteria
Producer.
Yes, ile watu wengi tulikuwa hatujui mwanzoni, yani tunakuja kuona kuanzia pale, yani kuanzia pale amemfuata, lakini unakuja kuambia ni tukio ambalo lilitokea muda mrefu mpaka limemsababishia mtu matatizo.
paralyze.
Paralyzing.
Yes, yeah. Kwa hiyo tunakuwa hatuoni mwanzoni, hatuoni katikati, tunakuja kuona mbele sana. Kama hata hii ya Fella, kusema ukweli kabisa, hata mimi nimesikia kupitia mtandao. Yaani jana juzi kuna clip ya yule mke wake, ndio wengi tumejua kama bana kumbe mkubwa anaumwa, ambao tulikuwa sio yani inamaanisha watu wa karibu ambao tunaweza tukajua akiumwa au asipoumwa.
Mke wake akiwa anaongea. Da.
Yes.
Na kuna watu wa ndani ambao walikuwa wanajua lakini pia walikuwa wamekula buyu.
Sasa ndio hivyo. Yaani kwa mfano kwa ukubwa wa Fella mimi angekuwa anaumwa, yani ingekuwa ni habari kubwa sana yani.
Umeona ubaya huo?
So far kabaki Mbosso tu kwa taarifa za kutoka kwa vyanzo ambazo mimi binafsi naviamini.
Yeah.
So far amebaki Mbosso tu, ndo mtu ambaye anaonekana yupo front, hataki kuachia kitu kinachoitwa Mkubwa Fella, aone yani aone kwamba mkubwa anateketea na mimi nipo naeka hela.
Yeah. Yes. Lakini ukiangalia Fella ana tagi kubwa, yani ana watu wengi ambao kafanya wawe wakubwa sana kwenye industry, yani ana tagi kubwa sana.
Si ndio? Shida inakuwa iko sehemu gani? Mfano umeona hiyo issue ya Mkubwa Fella tunaiongelea.
Yes.
Mkubwa Fella ameshatoa vijana wengi, Mkubwa na wanawe pale.
Yes.
Mkubwa Fella ameshatoa vijana wengi pale kupitia TMK wanaume.
TMK, yes.
Kina Chege, kina Temba, kina Juma Nature, ukizungumzia Moto Bendi, kina Mbosso, kina Slay, kina Enoch, vijana wengi kina Lunya wamepitia pale Mkubwa na wanawe.
Yeah. Yes. Mm.
Mkubwa na wanawe imelea vijana wengi sana, mabantu wamepita pale.
Yeah, sure. Mabantu, yes.
Shida inakuwa iko sehemu gani sasa hivi? Yaani kwa nini sasa hivi mke wa Fella anakuja mbele anavyozungumza kwamba mume wake anakosa msaada? Yaani hili tagi lote ambalo amelitengeneza hili, kwa nini linashindwa ajitokeze hata wawili watatu wa kusema wasimame naye bega kwa bega?
Yeah, mimi nahisi hapo kuna mambo.
Kwa sababu amesimama Mbosso, kwa mujibu wa mke wake anasema Mbosso tu ndo simu zikiita anatoa mzigo.
Yeah, anatoa, yes. Hapo kuna mambo mawili. Sijajua kuhusu taarifa kwamba watu wengi pia walikuwa wanafahamu, yani kama hivyo, yani lile tagi lake lote La Fella lilikuwa linafahamu kwamba anaumwa. Kama lilikuwa linafahamu basi sio kitu kizuri kabisa.
Kwa taarifa za mke wake anasema alikuwa wengi wao wanafahamu kwa sababu mtu kama Babu Tale na Sallam SK mameneja wenzake walikuwa na taarifa hiyo.
Wengi wao.
Kwa Diamond ambao walimpeleka Mkubwa Fella India, walivyorudi tu pale ndo walienda mara moja Tale na SK kumuona, baada hapo hawajaing'aa tena na simu hawaokoti.
You know, mzee wangu. Yaani hiyo ni kitu kibaya ambacho kwenye industry tunatakiwa tukipoteze au tukikemee kabisa kisiwepo.
Kwa sababu hiyo imekuwa ndefu sana. Unajua hata Wastara wakati anaumwa alisema kwamba imefika hatua ambayo hataki tena watu wamsaidie hela. Anataka waje wamuone, yani aone JR kaja, Baddest kaja.
Yes, sir. Yes, yes, yes.
Yani hataki tena hela.
Yeah.
Sijui unaelewa?
Yeah, sure, sure.
Watu wakishapata matatizo wasanii mnakuwa nao mbali. Au ni dhambi msanii kwenda kumuona mgonjwa?
Sio dhambi kwa sababu kila msanii inawezekana
Mnayo maagano sehemu hatujui kwamba
Kwamba bwana mtu
hapana.
mtu akiumwa usiende.
akiumwa usiende.
Hapana, sio dhambi. Na yani kila msanii ataumwa yani kwa muda wake, si ndio?
Si ndio?
Kwa hiyo sidhani kama kuna msanii yote anatamani siku akiumwa asitembelewe na wasanii wenzie. Yeah.
Sasa shida inakuwa iko sehemu gani hapa?
Marehemu Sajuki the same same. Tunazungumzia mkewe wa Stara the same same.
Yeah, sure.
Kila mtu ambaye tunamzungumza kwenye industry, wengine ndo akajitangaza, na kuna kipindi ikatokea tukasikia hata zile hela ambazo watu walizichangisha kwa ajili ya kwenda kutibu wagonjwa wakapita nazo kando. Wasanii hao wakala hela za wagonjwa, wengine wakala hela za misiba. Hiyo kula hela kutokujali hiyo baddest hiyo. Wewe haikutishi au hauhisi kwamba kesho yangu mimi kama nitakumbwa na shida yanaweza yakanitokea haya, haikutishi?
Yeah. Inatisha. Yes, inakuwa inatisha. Inatisha, ila pia inashangaza sana kwa mtu anayefanya. Yaani huyu ambaye anaweza kula hiyo hela ndio inanishangaza sana kwamba anaweza kufanya vipi hivyo, au yeye anaamini kwamba anaweza kaishi milele au akawepo milele, sijui, lakini ila kuna huruma fulani ile. Ujue si watu ambao tuko tofauti, maybe tumekulia kwenye mazingira ya kidini dini sana. Kuna ile kuna roho fulani, yani ukiachana na mziki na kila kitu, kuna muda tunaweka kila kitu nyuma afu nabaki ile utu.
Ka ubinadamu fulani kanabakia hapo.
Yes, yes.
Imagine
Yes.
hatuongelee hivyo. Ila kwa namna ambavyo unaangalia wewe gang yako, Mwalo gang ilivyo, wanao kina Emrich kina nani wote.
Yes.
Mkiangalia gang yenu ilivyo, wanao wote Champion Boys kina nani.
Yeah. Yes, yes.
Mkijiangalia unajiona upo kwenye nafasi ambayo ikitokea sasa hivi Baddest kaumwa, hatuombei. Ikitokea au amepata tatizo lolote, unao wana ambao wanaweza kusimama nawe from the scratch hadi unapokuja kumalizia matatizo yako.
Yes. Yeah, tupo, wapo. Yaani kwa mfano naweza kukwambia kuumwa huwa tunaumwa, haiwezi kuwa kwenye media au nini.
Si ndio?
Yeah, inatokea, lakini unaona wanao wanaibuka nini ama yaani kuna muda una enjoy, sio ile unakuwa umepona, ile kuwaona watu ile wanangu bana hapa nini.
No.
So inatokea kwenye maisha, huwa wasanii hao unaowasema wengine huwa wanaumwa pia, au hata huyo mwenyewe amtembelei mtu akiumwa.
Si ndio?
Kuna kipindi naye huwa anaumwa. Yaani hamna mtu anakuaga yuko sawa tu miaka yote. Kwa hiyo kuna muda huwa tunaumwa, wanetu wanakuja wanatembelea.
Lakini ikifikia situation ambayo mtu kaumwa hadi imefika kwetu, kwa sababu hawezi kuwa mtu anaumwa mafua tukasema bwana Baddest anaumwa mafua watu hawamtembelei.
Hiyo ya kufika huku.
Mke wa Baddest huyu hapa
Yaani ikishafika situation ya kwamba tunakaa kama hapa East Africa nzima inatusikiliza, tunaongelea mtu anaumwa, manake sio swala dogo kwamba mtu hali yake mbaya, unaelewa?
Yeah, sure. Sio swala dogo. Ni kweli, ni kweli.
Hasa mtu akiwa kwenye situation kama hiyo, alafu tena wana simu zinakuwa chache, inakuwa inaleta changamoto kidogo.
Ni kweli. Si mchache. Ndio kama nilivyokuambia, kwa mfano watu wengi au nisiongelee watu wengi, yani kwa mfano mimi nimejua hii story. Yani hii story ishaisikika, yani unaisikia lakini unahisi kama watu wanadanganya bana, mkubwa anaumwa, lakini kama sio kweli yani. So unajua ilikuwa haijakaa sawa kama bana kweli bana mkubwa anaumwa.
Si ndio?
Kwa watu wengi ambao kama nilivyoelezea mara kwanza, ambao tulikuwa hatuwezi kujua hata akiumwa kawaida, akipata matatizo ya kawaida, anazungumzia watu wa karibu ambao sio wa karibu kama ambao sisi ambao tulikuwa tunamfahamu mkubwa, tuna appreciate anachofanya, lakini sisi ni ngumu kujua akiumwa, yani ile mpaka tushtuliwe na watu ambao wanamzunguka, bana mkubwa anaumwa, tutajua kama mkubwa anaumwa.
kama kina nyinyi. Okay.
Sema kwa tagi la mkubwa siku, yani hata swala la kufika huko yakutakiwa yafike kabisa. Kwa tagi alilonalo.
Kweli.
Sasa si unaona kwa mfano hiyo story inavyoelezea inaonekana hatari inafika huku wakati mkubwa ndio yuko ana recover. Yaani ina maana kashaumwa sana na watu hawajui.
Kwamba hata ana uwezo hata wa kupiga simu, umeona?
Ndio, ndio, ndio. So ina maana ndio.
Yuko sawa yani. Sasa mwanangu mpaka fulani. Yani mpaka mkubwa sasa hivi ni anashangaa.
Yeah, so.
Mkubwa yuko katika ile njia kwamba Jamani, hadi fulani kanitupa na yeye haji. Sijui unaelewa, hali mbaya, hali ni mbaya sana kwake.
Noma mwanangu.
Yeah.
Bana, noma sana mzee wangu. Muziki una vitu vingi sana Mwalo.
Bana.
Wewe kuna situation yote ambayo ushawahi kupitia kwenye maisha yako maybe? Kuna time Mwalo ulikuwa umeenda viral, Baddest ulikuwa ukimzungumza Baddest, unafunika mabomba haya mangoma haya mzee wangu, ilikuwa noma.
Yes, sir. Yes, sir. Yes, sir.
Na nadhani that was the time pia ambao ulikuwa close sana na baadhi ya wasanii wengi sana.
Yes, sir.
Hata nilikuwa nikipita kwenye Instagram yako comment za wana kibao naziona pale, ukiposti picha tu Mwalo moto, unajua zile.
Yes, sir. Yeah.
Sasa hivi zile sizioni mzee wangu. Ni kwamba we pia ushavuka kwenye ile ulikuwa wa moto, afu watu wameanza kuona kama Baddest naye kwa mwanetu sasa hivi sio wenyewe tusha move sasa hivi anaiiti nani awe familia.
Yes, sir.
Wasanii mna hiyo, yani kwamba time ambapo fulani anakuwa wa moto tunahamia kwake.
Yes, sir. Yeah.
Umoto ukipungua tunahamia kwa mwingine.
Kwa mtu fulani.
Hiyo.
Yeah, yani hiyo ipo kwa sababu ndo kama hivyo unavyoona, kama mtu aweze kutembelea mjomba ukiwa unaumwa, ni ngumu kukubali sana ukiwa unachokifanya ukiwa hai. Yani kwamba mimi nikikuona Rich vitu fulani movement zako hizo ukiwa kawaida, ina maana mimi nakuwa nachukia. Umeshaelewa? Ndio maana siwezi kuja kuona hata ukiwa unaumwa. Siwezi nikaa sana wewe afu nisije kuona ukiwa unaumwa. So
Kwa hiyo Vanessa Mdee was right. She was very very right kwamba sehemu ambapo watu wengi wanahisi wako salama hawako salama, kwa sababu 90% wamezungukana watu ambao wanaombeana mabaya.
yeah. Yeah. Hapo salama.
Yaani kwamba hiyo ni kweli kabisa.
Mabaya. Sasa kwa nini mimi nikiwa number 1 on trend na posti kwamba mimi like, labda hakuna kenge like, yoyote yule anaweza kunizingua, mimi ndo namba 1. Na posti wewe unategemea wewe kikawaida. Yaani tuachane na kila kitu. Game letu ndo limekaa hivyo. Kwamba bana ubaya ndo mbele.
Ngoja.
Hakuna kenge yoyote ambaye anaweza.
Hakuna kenge anaweza kuniambia mtu akiwa namba 1.
Yoyote. Hapo namaanisha nini? Wewe ukiwa mwenzangu kwenye game
Kwamba wengine wote makenge.
si utafeel kwamba ubaya ubaya kwa bana kuna siku
So kama ni brag, mwana anafanya brag kwamba oh, asikilizeni mimi mbona kama natoa challenge wanangu, inabidi tupambane hapa, mimi naona kama mimi ndo noma tu, tuwekeni mawe.
kwenye game letu si game letu halina brag.
I sound hivyo kwako? I sound hivyo kwenu?
Yaani maisha ya game la music, kwa watu wengine wanaoliangalia nje lina sound kama game, yani watu wanaangalia kwenye kitu. Lakini kwa mliko katikati pale ndo mko kwenye huo mchezo tayari.
Kwa maana yake unataka kuniambia hizi kauli ambazo zinatokaga hizi, inavyoonekanaga, kwa mfano hata hiyo ulioitaja hiyo ya hakuna kenge yoyote, ni kama ukiwa nje unaona kama jamaa wasanii wanataniana, lakini
Wanataniana.
Ambiane.
ukiwa ndani kumbe kweli hampendani kweli kweli yani.
Ndio maana kuna mtu mwingine anatoka mimi sio kenge.
Si anasema sio kenge kwamba naye anaendeleza tu kubrag, ana brag.
Ile sio brag.
Pale mtu anajilinda kwamba
Sio brag.
Ile reality bro, ile reality mtu kaangalia mafanikio yake, kaangalia hivi, kaangalia nyewe anaona kenge tu.
imemuuma ya nani kenge babu. Wewe umekubali kama wewe ni kenge mkubwa? Wewe umekubali kama ni kenge?
Sana wewe ungekubali.
Ndo nauliza wewe labda kwa sababu wewe si ukutoa kauli.
Na yani mimi pia inabidi nipate muda wa kuangalia kitu gani nimefanya kwenye game, alafu na mimi nigeuke upande wa pili, na mimi niseme kenge tu.
Sasa
Sema kauli ya kenge nimegundua wasanii wengi iliwauma sana.
iliwahi sana, iliwauma sana.
Kwa nini sasa wakati ni brag tu?
Wamekaa kimya tu.
Ndio hicho unachokisema wewe kwamba ndani kuna vitu vinaendelea kweli.
Hapo ndo nonsense. Yaani
Yeah, hiyo ni reality mjomba. Ile ni game.
basi kwa maana yake basi fitina za muziki basi inawezekana ziko mingi sana. Basi wasanii pia inawezekana pia mnachekiana kiunafiki. Lakini unafiki huo mbona kama wote mnauishi sana, mnafundishanaga kwani? Unafiki wa namna hiyo?
Unajikuta, yani unajikuta umefundishwa, yani unajikuta katikati, bana kumbe walionizunguka wote wanafiki yani.
Kwa unaanza kucheza nao vile vile wanataka.
Vile unavyocheza nao wewe ndio unakuwa mnafiki wao.
Kwa sababu ukiangalia game inavyoenda unaona kabisa kwamba kuna officer, unaona huyu na huyu kama kuna namna haipogo sawa.
Kwa sababu
Lakini ukiwaona mitandaoni, oya, unaweza kusema hawa wana wanashindaga pamoja, wanalala wote hawa, wanakutanaga kwa vilingeni, wanapiga story,
Wanacheka. Ndio. Ndio.
Sasa zile tabasamu fake zile.
lakini tofauti
Zile tabasamu fake sana.
na zile ndo mbaya zile. Ndio maana vijana wengi wanakuwa na depression kwenye muziki.
Wewe pitia, wewe lichi wewe unakutana na wanao. Wasanii si unakaa nao unapata muda wa kupiga nao story kawaida, unakuta mtu muda wote anamlalamikia fulani, bwana, amenifanyia mambo haya.
Sinaona.
Sasa mbona wewe unacheka naye huku, tukiangalia huku, mbona una comment kabisa nini kwenye page yake?
Hivi
Da.
Lakini ukikaa naye lichi msafi peke yako, wewe ananisumbua sana.
Hivi hii inatengeneza matabaka hata kufanya collaboration, kwa sababu mimi nikiwa mkweli, aliyetoa kauli Nyinyi wengine ni kenge. Ni ngumu sana kuona anafanya collab na mtu kama Baddest na baadhi ya wasanii.
Yes.
Ni kama kuna kundi la watu ambalo wanaweza wakafanya naye collab.
So kuhusu collabo, yes, kuhusu collaboration.
Yeah, kuhusu collaboration kuna gap katikati hapo.
Kuhusu collaboration ni kitu ambacho kila mtu amejiwekea mipaka yake. Yaani bana, mimi lazima mtu afikie stage hii au mtu awe hivi ndo niimbe naye. Aidha nimuone amehit au afikie mafanikio haya au awe msanii wa namna hii ndo nifanye naye collab. So kila mtu kuna mipaka yake kajiwekea. Ndio maana uone collab za wasanii kwa wasanii wengi.
Haina unafiki ndani yake kwa sababu inaonekana kuna baadhi ya watu huwa kuna muda watu wanasikia kabisa, bana, unaona udogo akipata collab na fulani udogo anaondoka. Zipo sana hizo watu wanazungumza, lakini mablaza wanaficha white.
Anaondoka.
Na huwa hata hicho unachokizungumza pia tukikutana na baadhi ya madogo.
Lakini kumbuka hapo hapo kuna watu wanasema wewe ngoma yako inatosha, huyu anakuja kutembelea upepo wa collab yako. Sio unajua kuna watu tofauti.
Yeah.
Da.
Yaani kuna watu tofauti. Mimi nimetoa nikagongee.
Ndio.
Nataka nifanye remix kwa ajili ya kwamba nifahamike sasa. Kuna watu tofauti. Kuna pale unakuwa unapata mawazo haya mawili. Kuna wengine wanakuja kama bana, wanakushawishi bana, huyo huyo anataka
Kutembelea upepo wako.
lakini wewe ukiangalia ni kwamba unatakiwa uwe mkubwa. Unakuwaje mkubwa? Lazima upate mtu wa kukuaminisha kama bana huyu ni noma.
Tuondoke.
Yeah, tuondoke.
Remix gani ambayo kwenye ngoma zako zile ulizofanya? Kuna ngoma ambayo ulishawahi kutakiwa ifanyike remix na haikukamilika, haikufanyika?
Yes. Ngoma yangu au ngoma ya mtu ambayo itakiwa ifanyike remix na
Ngoma yako yani. Yaani kwenye mangoma ambayo ushaatiaga, kwa sababu mangoma yako mengi hayajawahi kufanyika ukiachana na Kagonge.
yes, haijafanyika, yes, yeah.
Mangoma yako mengi yalikuwa yanaenda viral sana. Kuna goma lote ambalo ulishawahi kutafutwa na watu wakitaka mfanye remix lakini ikaishia hewani?
Yeah. Yeah, kuna mengine yashafanyika kabisa remix na ikaishia studio.
Kama ipi?
Kama ipi?
Yeah, ila watu siwataji.
Sawa.
Yes, kama Sagodi.
Sagodi.
Yes, yeah.
Sagodi. Eh?
Yeah, ni magoma ambayo ilikuwa na ina ma remix.
Bana.
Yes.
Wabongo hapa hapa.
Yeah.
Na usitaje mtu jina, like, walisemaje huko studio mpaka akabaki?
Wakalabuyu.
Like for real, yani
Au ukitaka kutoka wanasemaje?
Semi.
wanasemaje?
Da, yani ni kwamba mtu bana, hizi struggle kila mtu anapitia. Ni kwamba ukitaka kutoa lazima ufuate ratiba ya kama nimekushirikisha, nikitaka kutoa lazima nifuate mudi zako na ratiba zako na kila kitu chako.
Kwamba alopewa collab sasa ndo anaanza kufanya maamuzi ya goma litoke lini.
Yeah. Yaani aliyepewa collab ndo anakuwa na maamuzi.
Kwamba yani bana lile goma fumua kesho lile.
Unayemshirikisha yule.
Mwenye ngoma unapangiwa.
Usije ukamtumia link mtu apost.
Au ndo maana ngoma nyingi zikitokaga za watu wamepeana collab unashangaa mtu mwingine aloshirikishwa hasupport Kalabuyu.
Asupport. Yes, yes. Ile inakuwa kwa sababu wewe umefuata ratiba yako ya wewe mwenye nyimbo mwenyewe. Umefuata ratiba yako mwenyewe.
Ayo asa.
Itakiwa ufuate ratiba ya mtu uliyemshirikisha.
Sasa industry kama hiyo tutafikia kule Nigeria ambao wao wanasapotiana kabisa kabisa, japo ni unafiki, kazi zinaenda mzee.
Hatufiki. Hatufiki. Yaani kufika Nigeria iliwezekana miaka ya nyuma, sio sasa hivi. Kwa sababu gani? Nigeria unaona kuna msanii ambaye anakuwa underground kabisa kama wakina Mavo toka mwaka jana.
Yeah.
Ni msanii mdogo lakini ana collabo nne, ana collabo na Wizkid, ana collabo na Davido, ana collabo na CK, na zote zimeondoka, yani zote za moto, yani ngoma kali, yani zimeiti kweli.
Vyuma
Vyuma watu wamempa trust, yani kwamba bana wewe ni msanii unaanza, tuondoke, na wamemfikisha pale ambapo yeye inawezekana alikuwa anaota kila siku.
tuondoke.
Na yeye kuna watu inabidi afanyie hivyo.
Ni kama deni wanapeana wale jamaa.
Kama deni unapeana. Ndio unaona kule wanatoana. Kule industry haina, industry na wasanii wengi sana. Tofauti sana na Bongo.
Lakini bongo msanii akishatoa ngoma zake 3 4 zikiiti tu.
Unaanza kuangalia wewe tunakutoaje kwenye mfumo yani.
Bifu linaanza kwanza, mdogo.
Naanza bana bana bana.
Dogo anadharau malijendi. Dogo.
Ila muziki una jina lake na kuna nchi zake unafanyika, ila ni kitu ambacho mimi nilipanga kwa sababu nimefanya hiyo nyimbo, ni hiyo challenge nakuja kuitoa mbele, ili baadhi ya watu waniambie huo muziki unaitwaje, ila mimi naufahamu kila kitu hadi ulipozaliwa.
Mbona tunaambiwa, mbona sio wanasema unaitwa Afro Wave?
Huo sio Afro Wave kwa sababu sio muziki wa Afrika kabisa, ufanyiki. Yaani Afrika haupo kabisa.
Kweli?
So amechanganya changanya masingeli maana nini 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 humo.
Haufanyiki, hauko bara la Afrika kabisa. No, no, no. Hauko bara la Afrika kabisa. Yaani huo muziki unafanyika nchi zingine.
Mbona kama kuna muda linaleta kama uzuri uzuri ili shape wana mabiti si ndo hayo hayo.
Yaani hapo kama ungekuwa online ningeweza kukwambia kwamba ungeplay hizo ngoma nazisema za huko unakotokea huo muziki ungesikia.
Hapa niko online by the vitu viko live hapo, wewe sema tu.
Sasa nyimbo inafuatana na nyimbo yenyewe iko isika ina maneno yenye ukakasi. Alafu ndo umeiplay kwa mara ya kwanza. Ila najua tunapotoka hapa nitakuachia kesho utakuja nao kwenye kipindi, ila ni aina fulani ya muziki ambao sio Afrika.
Sio Afrika.
Sio Afrika. Yes.
Na basi muziki nao una vitu vingi kakaangu.
Yeah, sio Afrika.
Bana, nimesikia hapa kwamba Simba anaondoka na Mangungu, lakini huyo demu huyo anaondoka na mwana.
Huyo hapa aliongea.
Vesi lako ile.
Yeah.
Alochana Kilugha nani bwana? Nimesikia Kinyakyusa. Umo umo. Bana, Unyakyusa mwingi sana umo.
Wa kutosha.
Yale maneno ya Kinyakyusa umeyatajaje yale?
Yale nakwambia nenkusi, nentali, mwifyusi, nganyali, nentupe, nentufutufu, nganjoka, onende kulya vufu, ndentitu, lolingolangala.
Manake nini hiyo? Seka umetukana hapa tumalizane hapa hapa.
Ah, no, sijatukana. Ah, unajua idea ni unaondoka na mimi. Sasa nampa sababu za kwa nini aondoke na mimi. Kwa ndo namuelezea pale kwamba mimi ni mrefu kwanza, afu nimejaa, afu na mwili. Kwa najisifia ili aondoke na
Akona ulipoanza unasema ni nini?
Avesi naanza namwambia mlinzi ataondoka na rungu, Masai na mzungu, Simba na mbangungu, lakini wewe mwana, wewe unaondoka na mimi.
Unaondoka na mimi.
Alafu ndo nampa sababu kwa nini anaondoka na mimi sasa. Ndio ule Unyakyusa pale.
Bana.
Unyakyusa mwingi.
Unyakyusa kuna namna kumbe kunabidi uwepo kwenye mziki sana. Mbona kama umedondoka nao vizuri kabisa hapo.
Kabisa.
Umekaa kwenye biti.
Kwamba una sound Kizulu. Unyakyusa kuna namna una sound Kizulu au boy.
Si ndio? Kuna makabila wanavyoongea hata kwenye biti ukisikiliza unaona kabisa ndugu yangu.
Yeah, sure.
Unaona hapana ndugu. Nyinyi tubakie kwenye kuongea.
Ungetaja kabisa hilo kabila.
Hapana.
Kwa maana nikwambia tena Kimasai.
Wengi watani zetu.
Sasa ikasema wakuli hapa hapo akajia na mapanga mimi nataka.
By the way, nimepata comment moja jana kutoka kwa Joe Master, nikasema leo baadaye unaweza ukaniambia kitu. Yeye anasema kwamba hana mpango na wala hatamani kudate na mwanamke yeyote star nchi hii. Nikamuuliza kwa nini, akasema kwa sababu kwanza cha ajabu ukiachana naye anaenda kwa star mwingine, na star mwingine akiachana naye tena kwa star mwingine, kama mnapokezana.
Yes.
Yaani kwa hiyo na mimi na ujanja wangu wote wananega kwenye msululu, nasikilizia zamu yangu.
Yeah. Ndio, ndio, ndio. Ndio.
Yeye alisema, akasema mimi siwezi kutumika kirahisi rahisi hivyo, siwezi kupita kwenye hiyo njia.
Ndio.
Sijui upande wa Baddest anaonaje?
Ndio. Na inafuatana, kila mtu ana vitu vyake ambavyo anavipenda. Unajua si wanaume ndio tunaenda kuchagua kundi bana, naenda kutongoza mwanamke kitambaa cheupe. Yaani nimechagua kundi la kitambaa. Unaelewa?
Ndio.
Kwa lazima atakuwa kwenye mzunguko ule wa mambo ya kitambaa. Bana, naenda kanisani kutafuta mwanamke. Sisi ndo tunaamua, sisi ndo tunachagua, tunamfukuzia mpaka anajaa.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo ndo unachagua lile kundi ambalo awe.
Unataka awe.
Kwa mfano ana date na star, ina maana yeye kaamua bana, mimi nitadate na mtu ambaye ni maarufu. Si ndio? Pia mtu anayekutana naye anakuwa mwenye kundi hilo hilo.
Kwa ukiachana naye usitegemee tena atakuwa na mtu yoyote, atakuwa na maarufu vile vile.
Ndio. Iko hivyo.
Si ushamweka mjini. Moni Sentozona alisema yeye utaratibu wa kuposti demu wake au kumposti mwanamke wake sasa hivi ameacha kwa sababu amegundua pia kuna wana ambao hela zao hazina kazi.
Maalum.
Kwamba unaweza kumposti demu wako wauni hata sio kwamba wanampenda ila wanataka kupimishie tu anakupenda.
Yeah. Ni kweli. Hajakosea. Hajakosea. Mimi nakwambia
Kuna watu hela zao hazina kazi wanakuja kujaribishia kwa bebi wako.
hajakosea. Hajakosea. Yaani bana, mfumo umekuwa hivi. Yaani mfumo sasa hivi jinsi ulivyokaa umekaa tofauti, umekaa kijanja.
Ndio.
Yaani sasa hivi mpeleke mjini, wanamchukulia mjini huko huko.
Kwa unafanyaje?
Ni kama unampeleka sokoni yani.
Abaki chini.
Wewe unaona? Noma sana hapa sasa hivi kuna mtu anaongelewa ongelewa sana fulani sidhani.
Ulita yule mtoto yule.
Yaani ni kwamba swala ni bidhaa ifike mjini, afu kule mjini kuna wateja wengi sana. Kama unavyoona Kariakoo, si unaona kuna watu.
Watu shaze.
Walanguzi ni wengi.
Kwa ukishapeleka bidhaa Kariakoo, wanunuzi ni wengi sana. Huwezi kukosa mteja.
Wewe bebi wako utamposti na unamtagi.
Mimi namposti. Namtagi kabisa. Siogopi.
Liwalo na liwe.
Unapeleka unataka upime nguvu za watu.
Napeleka mjini afu kuna weka gadi.
Kwamba ulipo nipo.
Gani utawekaje? Maana hela inafika pahala ambapo watu hawafiki. Hela inaingia tu. Mimi nakwambia mwanangu Baddest.
Sema sasa hivi njia noma. Yaani sasa unaweza ukatoka na mtu ukaenda naye hata sehemu tu kuenjoy, eh? Yaani sasa hivi hadi mhudumu kumbe anakuwa anahusishwa yani na ule mchongo, yani kwamba kuchomoka ni kazi, ila kuna gadi fulani hivi za kibabe.
Watu wanaleta tissues na namba ya simu.
Kweli?
Unaletewa tishu bwana, kuna bigi yuko nyuma hapo, unataka kujifuta unaona kuna bigi yuko nyuma, namba iko chini hapo.
Au noti.
Kama anajifuta anaenda toi, anaona na mwana. Mambo ni mengi.
Mambo ni mengi.
Ndio hayo Moni anakwambia bwana, Watu wana hela, hawana wana hela hawajui za kufanyia nini.
Game go.
Kwa akishajua JR demu wake fulani.
Hapo hapo.
Anasema ngoja nipimie hela yangu. Hela yangu kwa sababu ilikuwa haina kazi, nipimie kwa JR anapendwa.
Mwanangu anapendwa kweli.
Alafu mtu anakwambia kabisa, yule mtoto wa JR simpati yule.
Watu vocha tu anatuma vocha ya 500,000 utanicheki.
Yaani kabisa ni
Usiniambie hivyo, wanaingia hivyo.
ha?
Hivi yule simpati kweli yule? Kani shida nini bwana?
Wanaingia hivyo.
Anakutajia kabisa.
Hivi ni kwamba tuseme watoto wa kike sasa hivi wamekuwa wepesi kuwapata au tushajua urefu wao unaishia wapi, shida yao nini?
Simpati. Hamna. Nyavu zimekuwa nyingi. Yaani sasa hivi nyavu, yani utegaji wa nyavu wanaume umeongezeka yani. Hizo nyavu kuzikwepa zote ni kazi sana. Watu wanakuwekea nyavu nyingi, unatoka huko nyavu nyavu nyavu, yani mpaka unafika nyumbani kama kweli hujategeka, inabidi ndio hivyo upate mwanamke ambaye anajielewa na mwenye true love, like, kwa miaka hii
Si ndio? Ukisema sasa hivi uende zako Mbeya pale uchukue mtoto mmoja wa Kinyakyusa Kyela pale ukamleta Dar es Salaam awe wa peke yako peke yako.
yani tayari unafanya kosa lile lile.
Kweli atabadilikia mjini pia atapita.
Sasa wewe ndo nenda Mbeya kaishi huko huko.
Usije naye mjini.
Kwa shida ni kuleta eneo ambalo nyavu zipo nyingi.
Lakini bana Professor J ashasema bana, ile ngoma yake inaeleza kila kitu.
Si ndio?
Nikamchukua dem kijijini, kamleta mjini, nyavu zimetegwa.
Kamleta kakutana na kabadilika.
Yeah.
Tena wale ndo wanakansa, wale ndo wanabadilikaga vibaya wale.
Kabadilika.
Kabisa.
Yeah.
Na ushamba uko ndani.
Sababu wale
Yeah.
bana, 2026 muziki umekuwa unabadilika sana sasa hivi. Sound zinakuja tofauti tofauti. Umeona mwaka tuseme 2025 umefungwa na hizi ngoma ambazo kwa mujibu wa vijana ambao wamekuwa wakiimba wamekuwa wanaita Afro wave au vipi?
Yeah. Hao vijana bana, vijana waongo bana, mjitafutia jina.
Ehe, ndio wamekuwa wanaita hivyo. Muziki
Yaani tumeshinda kupata jina la hip hop tukaitungia tu jina lake.
eti tubadilikie hivyo. Umekuwa unapiga mabiti ya hip hop sana. Hili ni sala hip hop mzee wangu. Kitu gani ambacho unahisi bado kinafanya hip hop bado yani ipo pale pale?
Yes.
Kwa sababu wamekuwa watu wanasema kwamba wanataka hip hop ibadilike. Aba alifika hapa akasema kwamba hip hop kinachowafelisha kwa sababu ya misimamo yao, wanataka kila siku waimbie mabiti yale yale ya Bumkubaa, hawataki kubadilika kutafuta biti fulani za Kinyamwezi watie hip hop yao humo. Wamekuwa na misingi ile ile kila siku. Wewe umekuwa ukiproduce midundo kadhaa ya hip hop. Biti lako pia tumekuwa tukilitumia Planet Bongo mara kadhaa, mabiti yako yanatua sana hapa. Umefanya mangoma ya Moni Centrozone, Kovu lile na Chidi Benz, noma kabisa.
Yes. Yeah, sure.
Kwenye album ya Mbuzi pia kuna mangoma ambayo umeproduce wewe.
Yeah, sure.
Inamaanisha kwamba kwenye hip hop mzee wangu uko pale. Kwa hiyo unajua watu wa hip hop wanataka vitu gani.
Nipo pale. Yani shida, yes, yani shida ya hip hop ni kwamba hip hop iko tofauti na muziki mingine yoyote ile unaoifahamu wewe.
Kinachowafelisha pia unajua.
Hip hop ile yenyewe ni culture, yani unaingia kwenye utamaduni wa vitu fulani ambavyo unatakiwa uvifuate. Sio utoke, uvifuate.
Uvifate. Da. Kwamba ukitoka tayari sio hip hop.
Ile ni kuna misingi yake, kuna kila kitu. Yani ile sio kuimba tu. Ni kitu extra, yani ndani kuimba, yani ina vitu vingi. Kwa ule ni utamaduni, yani kila kitu, lifestyle, sio nini, mambo mengi yako mule ndani.
Lifestyle.
Kwa hiyo ni lazima ukitaka kuingia mule ndani ufuate hiyo misingi. Either unavomshauri msanii wa hip hop hivyo, mshauri bana achana na hip hop, yani si umenielewa?
Da.
Maybe umwambie bana achana na hip hop, wewe muimba imba kidogo, yani umtoe kwenye ile kundi, ila akiwa kule anatakiwa afanye hivyo. Yani anatakiwa asimamie hapo, yani asitoke.
Yani anatakiwa asimamie hapo. Kwa sababu tayari anachoenda kukijenga kina misingi.
Kina misingi tayari ishawekwa. Bana, ukitaka kufanya hii, fanya hiki na hiki na hiki na hiki.
Da. Ni msanii gani wa hip hop unatamani wewe akucheki umpe dundo lako, kwa sababu una mabiti kibao tu, unajua ni vile tu hawajaamua kufocus na wewe. Msanii gani ambao unajua kabisa huyu akinigusa huyu na jambo lake?
Awe yote yule bana. Mimi msanii yote ambaye ataimba vizuri kwenye biti yangu huwa nampa.
Hivi wewe uchangisha upokeagi pesa kwenye biti?
Pesa ya biti ya nini unapokea? Unatakiwa kupokea pesa ya biti, unatakiwa uandikishe mkataba wa hiyo project. Pesa ya biti hiyo ni luxury. Pesa ya biti ni yoyote. Nikiamua hata 15,000, hata 30,000 ni pesa. Maybe unavolipia session studio, unalipia lile tukio la siku hiyo, yani hiyo chumba kwa siku hiyo. Ndio maana watu hawazingatii hicho kitu miaka hii.
Yeah.
Unakuta mtu kaja akafanya bure, lakini kwenye copyright unakuta kuna madai, mtu na pasenti zake anatakiwa zipate.
Na hiyo ndio kitu ambao wasanii wa Bongo hawapendi hiyo.
Napenda wanataka kitu cha siku moja.
Hiyo sijui tugawane asilimia. Hela hiyo inaingia kila siku
Hataki kabisa. Hataki.
Hasa kwa mfano umetengeneza biti la power, sawa?
kivipi yani?
Umetaka session yako siku ile milioni.
Power imeingiza shilingi ngapi?
Kudadeki.
Wewe ulitaka siku ile tamaa labda bana.
Nipeni milioni 2 hapa.
Mi studio yangu bila 500,000.
Urekodi.
Rekodi. Ah, okay, watu wamemalizana na hela 500,000 lakini nyimbo hii hapa inafanya vizuri.
Da. Amna hivi wewe ndio ungekuwa producer wa Power. Unajiona amna ungekusanya kama bei gani?
Ah, kadi nyimbo inavyoenda.
Yaani kwa hadi sasa hivi kwa sababu mwezi wa 10, mwezi wa 8, ilikuwa mwezi wa 7, wa 8 fulani hivi ndo Mbosso aliachia ile nani yake.
Tunakuwa sambamba. Sambamba. Yeah, sure.
Kwa wa 8 hadi sasa hivi tuseme kama tuseme mchongo una miezi mitatu. Kwenye miezi mitatu na East Power inaweza kaa bwana ukikuwa ndo producer hukosi bei gani?
Yeah. Ah, sasa inafuatana na ameokota shilingi ngapi. Unajua sasa hivi tutakadiria hela ambazo unakuta mtu zimezidi au ni sio kama tunavyoona. So tutafuatana na yeye. So si wote tunakuwa tunaona. Bana mimi naona bana mimi nani yangu ilikuwa ni asilimia kadhaa. So kwenye kila hela fulani inayopatikana, hela fulani ni ya kwangu. Kwa mpaka tupige mahesabu bana.
Yeah.
Kwa namna fulani.
Kwa wewe ngoma zote ambazo umeproduce zote mnagawana asilimia kwa maana ya copyright.
Sio, yani hiyo sio sasa hivi kwa producer ambaye afanye hivyo bado ni mshamba mshamba kwa sababu ni vitu vya muda mrefu sana.
Da, kweli.
Kwa hiyo yeyote ambaye anataka kufanya kazi na Baddest akae ajue tutalipia studio sessions, sio kuja kuanza kulipa biti za watu.
Hiyo hamna kitu. Yaani unaweza ukalipia afu ukadaiwa. Yaani haina, yani hiyo sio, yani sio kitu chochote, sio mchongo kulipia studio session nini.
Sio mchongo.
Ni wewe tu una urafiki gani na mtu mwenye eneo au mwenye vifaa.
Yeah.
Unaweza kuwa producer afu bosi mimi nakuja mrekodie mdogo wangu.
Tuondoke.
Sema una inakuwa haina issue.
Yeah. Yeah.
Ila kwamba bosi akwambie bana hizi haki za kwenye beat yote mpe mdogo wangu hapa itakuwa ni ngumu.
Nakuelewa.
Hapo inakuwa noma.
Nakuelewa.
Yes.
Yeah.
Da. Bana, dude letu ile hapa tumelisikia hapa mzee wangu. Linaenda tunaondoka.
Unaondoka na mimi yani na sisi hapa tuna
Unaondoka na mimi. Uko na wanao, bwana, tuko na waji na hapa. Mzee wangu vipi?
yeah.
Kama kawaida mzee wangu, tuko sawa miaka yote kabisa kabisa.
Tuko vizuri? Widi mwanao kitambo. Shida zake shida zako au zako zako?
Zake zangu.
Kweli?
Yeah.
Bwana wewe.
So unatuona tunavyoenga.
Sasa tukaanza kusikia watu wao wa karibu wanaanza kusema bwana Widi sasa hivi simu za wana hapokelewi.
Hiyo hata mara kwanza nimekusikia hapa unaongelea hiyo issue. Hiyo issue inatokana kwanza na malezi ya watu. Ni tabia, haiji kwa ajili ya talent, sijui muziki, sijui au movie au nini, ni tabia ya mtu.
Ndio.
Tabia binafsi.
Anakuwa tu ana roho mbaya yeye. Maana yake unaweza ukawa mtu sio mwanao ila unamfahamu tu, mshapiga story, ukisikia na tatizo ukakimbia ukamuona. Watu wanaenda kuwaona wanao sio wanayo kabisa. Lakini mtu anafika anamcheki, anamjulia hali fresh. Kwa hiyo ni tabia ya mtu, sio game ndio yabadilisha watu, ni yeye mtu ali.
Ambao hawampendi Baddest wengi hawamwambii yeye. Kwa sababu Baddest wanaye inawezekana ukawa ndo wewe, lakini pia unawezekana wewe Baddest akawa mwanao, lakini pia ukawa una wanao ambao Baddest sio wanaye.
Like sahihi.
Kimsingi ikawa ni kwamba kuna wale wana ambao hawamkubali Baddest ambao taarifa zake wanakufikishia. Sema ule mwanao jao kweli yule.
Yeah.
Wanao wakiombaga wamkubali Baddest jao waga wanawaambiaje?
Na nauliza kwanza sababu kwamba amefanyaje nini, unaona ana kitu fulani, naona umjui, umewahi piga naye story? Sijawahi. Ushaikaa naye wapi? Sijawahi. Naona wewe umjui, wewe mjaji hapo hapo. Huwezi kumueleza mtu kwamba yuko hivi na hivi.
Mwana wa hivyo unabakia kwa mwanao.
Mimi kwa mimi anakuwa mwanangu, ila anakuwa anamuona mieusho tu kwamba unafuatia issue za watu, kwa anakuwa mwana tu wa salamu fresh, tunajuana, kuna vitu unakuwa unamkata unampunguza. Maana mtu anayekupunguza licha ya kupunguza kwamba eti oya sikutaki, unaona tu simu haziingii.
Unaona kenge tu.
Oya vipi, oya kenge. Siwezi pata kenge kama wewe.
Si ndio?
Kwani kenge imeruhusiwa jamani? Mbona kama neno kali?
Ukali wa kenge ni nini? Si ni mnyama tu yule mdudu yule.
Ah, kuna wanyama wengine wenyewe bana. Basi bana.
Jina kidogo kenge nzito kidogo.
Wewe unasikiaje?
Wewe ulikuwa unatamani neno kenge watu tusilitumie kwenye industry. Tutumie jina neno gani kwa mfano?
Kenge limeka kiroho mbaya fulani.
Kimyayusha anasema, kiroho mbaya. Tutumie tuweke jengine, tupe jengine.
Ujue kenge, kuna mtu nishamtukana kenge, ujue kabla haya mambo hajatokea ni alikiwasha sana. Ujue kenge limekaa ni kenge.
Anyway, umeongelea issue ya kukiwasha hapo, umenikumbusha wakati Moni Centrozone anagombana au anapigana na Stamina, wewe ulikuwepo eneo la tukio na ni mwana, na ulikuwa na Malume kwa sababu ni mwanao. Ni wana ambao wamewashiana moto kwa sababu ya mwanamke, kwa taarifa zilizopo. Na Malume kathibitisha kwamba waligombana na yuko radhi kama vipi likiandaliwa pambano yeye na Stamina waziweke.
Unajuaje?
Kwa namna ambao wewe ulikuwa umeenda pale na ni Stamina aliwakuta au Malume na wewe ndo mlimkuta Stamina pale mkakiwasha?
Ah, kwenye kiwasha kule, upande wa kiwasha kule mimi sikuwepo. Ila mwanzoni mimi naongea kwa sababu nilikuwepo. Bana wanangu wewe nitaongea leo kwa sababu mimi ni shahidi.
Si ndio?
Bana kwa mara ya kwanza Tulikuwa tuko chimbo fulani hivi. Chimbo fulani tuna mastori vitu kidogo.
Si ndio?
Yeah. Baadaye ni mimi ndo nilileta ugomvi kwa sababu mimi nilikuwa sijui issue inayoendelea kati ya Moni na Stamina.
Ndio.
Kwamba bana kuna mama fulani wamechukuliana, unaelewa?
Si ndio?
Hiyo story mimi nilikuwa sijui. Upande ambao alikuwa amekaa Stamina ndo nilikuwa nimekaa mimi.
Ndio.
Moni alikuwa hajafika. Ndio, kwa hiyo mimi ikabidi nilipokuwa naenda toilet nikakutana na Malume kule washroom. Bana, Malume vipi uko sehemu gani? Akaniambia ndo nafika. Nikamwambia kama vipi twende pande wetu. Sasa sijui chochote. Nikafika bafu nikamwambia, akati tunaenda nikamwambia afu niko na brother Stamina pia.
Ai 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 ai.
Malume akang'ata jino fulani baridi.
Lakini mnaenda nang'ata meno huku mnaenda. Okay.
Jino fulani la hasira lile.
Kakubali kwamba bana twende, lakini da ile noma.
Twenzetu.
Sasa bana wanafika mitaa ile. Kiukweli tulikaa muda mrefu, yani kama masaa mawili au matatu. Kumbe kuna picha ilikuwa inaendelea la picha picha, yani na watu kuangaliana kwamba bana wewe haina noma, ni wewe leo.
Kila mtu anamzungumzia kwa mbali.
Kwa sababu sisi tumekaa upande huu, kila Stamina amekaa upande huu. Unaona? Nikapata nafasi ya kutoka tena kidogo. Ile nimerudi ndo nakuja naambia bana hapa kulitokea ugomvi. Yani dakika chache ulizoondoka, niliotoka tu, nilivyorudi tu.
Yaani muda uliotoka kikawaka.
Nikamwambia muda uliotoka hapa kulitokea ugomvi bana kati ya nanili na Stamina na Malume. Sasa mimi sana amepaga. Kwanza unajigawa vipi? Kwanza unakuwa mwanae nani? Swali la kwanza ni. Hapo unakuwa upande gani? Inabidi usikilize bana kuna nini kama alivyosema Lichi. Bana kusikiliza, nikamuuliza Malume bana kuna issue gani kwani? Akanambia kuna neno aliniambia nalikumbuka mpaka sasa hivi. Alisema fedhea. Yaani kama aliongea neno moja ambalo limekamilisha maneno yote. Alisema dharau.
Da.
Akasema mwanangu dharau. Na kwa nikampata pale Stamina tayari alikuwa na yuko kwenye nanili. Yeah, kwa pale ikabidi wakina Stamina wakasepa lile eneo. Nikamwona Malume pia anatoka. Sabini inabidi ni wahai.
Alikuwa anamfuata.
Alikuwa anamfuata.
Vita ishi.
Ikabidi niwahi kwenda pale, tukumkuta pale nje. Stamina alikuwa shaosha.
Washaosha.
Kwa hiyo Malume alikuwa anamfuata huko. Kwanzia huko ndo nikamwambia kabisa, kwa sababu siku ananisimulia Malume bana issue imeshevi. Nikamwambia na nataka nione clip. Huko alikoenda ndo nasikia ndo kimeenda kunuka sasa vile
Bana.
Kumbe baada ya kugombana hapo ambapo wewe ulipokuwepo kuna sehemu ya pili ugomvi ulienda tena ukaendelea part 2.
tingta. Sasa yani pale ndo nilikuwa naanza kwamba bana vipi wewe bana, kumbe bana wewe unamfahamu. Si ndio?
Kwa demo alikuwepo kweli au ilikuwa ni wanazungumza tu wanangu?
Sasa hapo
Wewe uliona yani demo aliopiganiwa alikuwepo?
Na alikuwa yuko na nani? Kwa sababu Malume alikuwepo hapo hapo na Stamina alikuwepo hapo hapo.
Na Stamina ilikuwa yeye.
Alikuwa yuko na nani hapo sasa?
mimi Malume mwanangu nitaongea naye vizuri, ila ili swali inabidi lifike kwenye vyombo vya habari. Bana siku ile tukio linatokea bana.
Yeah.
Mimi sijui, simjui huyo mhusika ni nani. Ila kwenye meza ya Stamina kulikuwa na watoto pale, walikuwepo kadhaa pale.
Okay. Yeah. Okay.
Sasa na kama nakumbuka alikuwepo na Lina pia, Lina Sang.
Okay.
Linasanga.
Yeah.
Okay.
Kuna watu kadhaa pale. Afu baada ya ugomvi, yani hiyo story kwamba bana jana tulikuwa tunagombania kitu fulani ni kitu ambacho nimekuja kujua baada ya ugomvi kuisha.
Du.
Kwa sababu mimi Malume aliniambia kitu kimoja bana, nikamuuliza kimetokea nini? Akaniambia dharau.
Ako huo muda wote walivyokuwa wanagombana wewe ulikuwa hujajua kisa ni mwanamke.
Sijui. Kwa sababu mimi nilipewa neno moja tu, dharau, na siwezi kwenda kumuuliza Stamina bana nini?
Dharau. Unadharau eh.
Hasa kesho yake ile sasa ugomvi umeshatokea. Na nile Malume hajalala sana, nipigia simu. Nimekuta misko nyingi za Malume. Asubuhi tena ile naamka tunakutana na simu yake ndo anaanza kunipa mkanda. Anasema bana jana ilikuwa mchongo hivi na hivi na hivi, nilishindwa kukuelezea.
Ulivyogundua kama mchongo ni demu ulisemaje?
Sasa utasema nini?
Na alikwambia yule demu aliyokuwa amekaa pale, demu aliyokuwa amekaa pale, demu
Kwa vurugu zote kisa bebe.
Mapenzi hisia.
wangu alikupa yule demu aliyokuwa amekaa pale.
Ana unamuona yule mtoto ulikuwa unamuona pale.
Manzi yangu ile.
Ndivyo. Yaani kifupi dharau zilifanyika, so sijajua hiyo mambo yakaishia vipi.
Wewe na Stamina mpopoa.
Sasa tunagombana kwa sababu niliwaona.
Kwa sababu nimeona kwenye Instagram amekuwa unfollow.
Kweli? Kwa sababu au kaniweka kwenye kundi la huku. Bana mimi. Bana Stamina bana mimi siko.
Ika unfollow kwenye Instagram au hajawahi kukufollow? Wewe bado umemfollow lakini yeye.
Sina uhakika na. Bana kuhusu hicho kitu siongee uongo.
Sijafuatilia, ila sidhani kama anaweza akamind, kwa sababu mimi pale kwa kuona tu huwezi kuwa mbaya. Yaani wewe lichi umekuta leo sisi tunagombana, yani tayari na wewe. Au ilikuwa inaonekana kama hawa watoto hao, si unajua.
Ai, ukute mkubwa ukute alisense kwamba wewe ndio umemleta mwana pale.
Hakuna kitu kimetokea.
Wewe ulimpigia au vipi?
Sikumpeleka kwenye hiyo meza, tulikuwa tuna meza nyingine.
Si pembeni pale ukamwa umlete.
Asa, kwamba ile ulimpigia simu.
Itakuwa ndio ulimuita.
Wewe umeuza, yani kwa kifupi wewe umeuza kodi. Mwanao katimba pale.
Na sidhani kama brother Stamina anaweza akanimaindikiza mambo hayo. Bana, hata Moni pia nilimwambia bana mpigie bana brother bana ongea naye bana wewe bana usikumaliza mambo hayo.
Yaishe. Kwa situation iliyopo, lakini ni kama wale itachukua muda mrefu sana kukaa sawa.
Kwa sababu kile ni kitu serious. Yaani ndo kama hivi ninavyokuambia. Unajua hivi vitu umeona unavyosikia sasa hivi. Unasikia kama bana wasanii kwenye game, unaona kama ni kitu cha kigame game, lakini ni reality, yani ni maisha, watu wamekutana, wamegumiana hivi bana, vipi wewe mbona uko na huyu hivyo?
Maisha ambayo yapo. Wewe ushawahi kukutana na situation ya namna hiyo kwamba ukakutana na mwana mkakiwasha kwa sababu ya bibie?
Ila pamoja na kwamba
Yaani zote zinazokuja public huku. Yaani hizo zinakuwa reality bana.
Ya kwako wewe, yani wewe kama wewe ushakutana na situation ya kwamba wewe na mwanao mmewashiana moto kwa sababu ya bibie?
Bana. Hatujaiwashana moto bana.
kweli hawajawahi kuchukulia demu wewe.
Mimi kunichukulia?
Mpaka ukapigana.
Yaani nikarusha ngumi. Mimi hajaitokea bana. Sasa sijaichukulia.
Oh, acha mambo yako wewe.
Wewe
Nyavu zote nyavu nyingi, watu wanatupa nyavu nyingi.
Nyavu za kisiri. Nyavu haziko hivyo.
Lakini at the end of the day, ngumi watu wamepigana.
Yes sir.
Ulisikia yule demu bado yuko na nani kati ya Moni na Stamina?
Hiyo story inaendelea. Si nije nao siku nyingine nitoe nyimbo nyingine.
Tupe, no, tupe hapa. Tupe hapa hapa tumalize.